Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Snapchat. Hamisa bwana ameweza kuposti hapa. Hii ni video katika muonekano fulani hivi mzuri kwelikweli kama ambavyo unamuona mtoto mrembo hapa, yupo anakunywa kinywaji gani hiki jamani? Na Hamisa bwana akiwa wanasema moja kati ya wanawake wazuri Tanzania ambao tumebarikiwa kuwa nao ni Hamisa Mobetto. Harmonize anakuambia alikuwa anamwandikia by the way alikuwa anawaandikia mashabiki ambao wanamtusi na kumkejeli Malaika kwamba Harmonize anasema nishawahi kuona wanawake wengi sana wanaotupiwa maneno wanahama nchi na kwenda nchi zingine, na wakifika kule nchi waliotoka wanaanza kuwalilia na kudai, oh, huyo bwana ni mtu wetu huyo, mtu wetu huyo, mtu wetu huyo. Sasa ndo Hamisa Mobetto. Inatakiwa tujivunie kuwa naye, angali bado yupo hai na yuko hapa nchini kwetu, na sio mpaka atakapokata kauli au atakapotoweka nchini ndo tuanze kujivunia kuwa naye, kwamba kujivunia kwamba tuliwahi kuwa naye Hamisa Mobetto. Anajiita Tabu Abdalla akaja kuweka emoji za love, Munira akaja kuweka emoji ya love, Tawoz akaja kuweka emoji za love, Extraordinary Misa akaweka emoji za love. Yakaza pia kwamba eti wale wa Mbeya wanasema eti una mimba, ila Hamisa Mobetto bwana nakupenda unavyowanyorosha. By the way, aliyesema ana mimba ni Juma Lokole. Alisema kwamba bwana Hamisa kaamua kubeba mimba kwa sababu mama mkwe anaonekana anampenda sana Vanessa, kisa kazana Aziz Ki. Kwa hivyo mamake Aziz Ki akaamua baada ya kuonekana mamake Aziz Ki baada ya kuonekana kama anafoka na kugomba sana na kuonekana mapenzi yake hapo kwa mzazi mwenzake na Aziz Ki, Hamisa ikabidi ambebee mimba Aziz Ki. Juma Lokole anasema kwamba kama manake Hamisa aliwaza kwamba okay, mama si unataka mtoto basi wacha nikupe, alafu tuone unataka nini kingine. Lakini pia akasema kwamba Hamisa tayari kaenda kutolewa posa na Aziz Ki. Kwa hivyo aliongea vitu vingi by the way. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa eti wanasema una ujauzito, na by the way wanasema mimba waga haijifiche, ikifika muda wake kila kitu kitaonekana. Ikifika muda wake kila kitu ambacho watu wanakisema au watu walikisema lazima kitaonekana. So wacha tusubirie, wacha tungoje. Kama kweli alichokisema Juma Lokole kina ukweli basi kitaonekana. Kwa sababu kwamba jamani uko vizuri sana na unastahili ushindi mwanangu. Yakasema pia kwamba I love you so much Hamisa Mobetto. Anajiita Vicky Chaveti. Anajiita Dalali Kitunda kaja akaweka emoji za makopa kama yote. Mariam kaja akaweka emoji za love. Huyu akaja anajiita nani? Anajiita Hamisi kaja akaweka emoji za makopa kama yote. Huyu hapa akaja akasema kwamba you are sure, kwamba you are surely. Huyu akasema kwamba hivi umeumbwa kwamba hivi umeumbwa umbwaje? Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wangu. Huyu akasema kwamba si beauty. Huyu akasema pia kwamba hatucheki na wowote. Huyu akasema pia kwamba I love this lady. Akasema kwamba sasa huyu ndo ashiki, kwamba sasa huyu ndo hashiki majinuni. Au Mbosso unasema nini? Kwa sababu kwamba duniani hakuna mdada mzuri kama wewe Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba nipo mimi kaa, kwa sababu kwamba hebu toka hapa. Huyu akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana, number 1 in a million. Huyu akasema pia kwamba African beauty. Huyu akasema kwamba looking stunning, kwa sababu kwamba bi mzuri kweli kweli wewe. Kwa sababu kwamba yani katika watu na watazama na navutiwa nao na kusema kumbe inawezekana, basi ni Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema kwamba anavyomuona Hamisa anapambana, basi naye anajipa hope kwamba ipo siku inawezekana. Ulivyo mzuri sasa, bismillah mashallah.
Kwa sababu kwamba usiseme Hamisa, sema Misanyashi. Kwa sababu kwamba dada yetu mbona Aziz Ki bado anaupiga mwingi. Sisi wana Simba tunafurahi sana kumuona anashuka kiwango kila kukicha. Kwa sababu kwamba msingo, kwa sababu kwamba my Misa, me always love you and you are never disappoint. Huyu akaja akasema pia kwamba we dada we huzeeki he. Huyu akasema kwamba Aziz Ki, kwa sababu kwamba beautiful. Anasema kwamba Mr Post picha zote zikutoke kabla ya mwaka 2025 tajiri. Huyu akaja akasema pia kwamba Mr you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba ni mwendo wa minyosho tu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Misa chupa kali, kwa sababu kwamba bi mzuri wangu nakupenda sana. Kwa sababu kwamba hata mimi ndo ningekuwa Aziz Ki, kiwango changu lazima kingeshuka isee. Kwa sababu kwamba mwanamke mrembo zaidi wa Tanzania Princess anasema really Hamisa Mobetto nakupenda sana. Kwa sababu kwamba wewe Mrs Aziz Ki, hakuna kusikiliza kelele za watu, na safari hii hakuna kuachana, marufuku. Kikubwa dua, kila kitu kitakaa sawa. Aziz Ki atarudi kwenye ubora wake tu na hizi kelele zote zitaisha. Nashangaa kwa nini, kwani wachezaji hawaruhusiwi kuwa na wanawake jamani? Au kwa vile wewe ni maarufu ndio maana kelele zimekuwa ni nyingi kuliko. Anasema tuko pamoja dada yangu mpaka Aziz Ki akuoe. Kwa sababu kwamba mkitoka hapo linatoka jitu lina mlaumu Aziz Ki. Anasema pisi kali kama hii hata kiwango kikifa ni sawa tu, kwani kama pesa si tayari ameshaipata, madem kashapata, mpira kacheza, kwamba mpira kacheze wewe unaitaka, mtu asishuka kiwango. Kwa sababu kwamba Aziz Ki amelaiki bado kucomment tu.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.